Mheshimiwa mbunge Lusinde, tunaelekea kwenye michezo ya kimataifa sasa hivi baada ya hii ratiba ya ligi kukamilika pamoja na FA. Pengine hebu tuambie mtazamo wako hasa kuhusiana na hizi timu zetu mbili ambazo zinaenda kutuwakilisha.
Mwaka huu mimi naona zinaweza kufika mbali kwa sababu ukiwatazama Simba ambao wana uzoefu mkubwa, Yanga wamekuja kwa hasira, kuja kuona wana counter pale ambapo Simba amefikia. Kwa hiyo mimi nauhakika kuwepo kwa Simba na Yanga kutaendeleza utani na yale mabishano ya kimchezo. Hii itapelekea kila timu kujituma zaidi ili iweze kumpiku mwenzake, na kwa kufanya hivyo itasababisha timu zetu zifike mbali sana. Kwa hiyo mimi nawatakia michezo mizuri, lakini vile vile tuwaombe mashabiki wa timu hizi zote mbili wajae uwanjani na wazimotivate timu zetu ili ziweze kufika mbali zaidi.
Mheshimiwa, lakini kwenye upande wa ligi inaonekana timu yako inaburuzwa.
Si hatubuluzwi, si unavyojua. Tunafahamu kwamba watani wakati mwingine wanatumbukiza mkono kwenye game zetu, lakini uhakikishie kuanzia hii mechi ya Singida, Singida atapigwa goli nyingi sana kama hatacheza cheza zile rafu zao zile za kuumiza umiza wachezaji wetu kama alivyoumia wakati ule Banda. Hatusemi wachezaji wa Simba wasiumie, lakini kuumizwa kwa makusudi ndio kitu ambacho sisi tunakiona kinaendelea. Na marefa wawe makini. Kuna wachezaji wazuri duniani kote wanalindwa. Sasa leo hii Fili angesha ongoza kwa kufunga magoli, lakini kwa sababu muda mrefu amekuwa yuko benchi, unaweza kuona namna ambavyo wao wanatamba na mchezaji wao kwamba anafunga, lakini ukweli ni kwamba striking force kubwa inatoka katika klabu ya Simba. Ndio maana tuna magoli mengi. Kwa hiyo leo Singida wakituliza boli chini ikatembea, watakula mkono au goli tatu wanaweza kufungwa.
Mheshimiwa, pengine wewe hebu tuambie sasa, unadhani nini ambacho kinapelekea kama hivyo unasema kwamba wachezaji wanaumizwa kwa makusudi?
Unajua unaweza ukaziona timu zinavyofanya. Yaani baadhi ya wachezaji wanakuwa aidha wanachuki au wamepewa hizo posho ambazo unaona wanaandaliwa kwamba timu fulani haina uwezo. Kuna matajiri wanajitokeza wanasema mkimfunga Simba tutawapa shilingi kadhaa. Kwa kufanya hivyo watu wanajituma kuliko uwezo wao. Kwa hiyo wanafikia mahali wanapata red card, wanacheza rafu mbaya ili waweze kupata kidogo. Na mwaka unaona mvua kidogo zina shida. Kwa hiyo hata matatizo ya wachezaji nayo yanakuwa makubwa. Sasa tungeshauri watu wacheze mpira, waweke mpira chini hata kama umeahidiwa hela. Cheza mpira badala ya kucheza rafu ambazo hazina msingi wote.
Kuna Serge Pascal Wawa pamoja na Meddie Kagere ambao ni wachezaji wa kutegemewa wa Singida Big Stars, lakini walikuwa ni wachezaji wa Simba msimu uliopita. Pengine inaweza kana pengine wameshatoa mbinu za kivita medani, washazitoa.
Mbwa ukimjua jina hakung'ati. Sasa wale sisi walikuwa kwetu. Kwa sisi wale tunawafahamu majina yao, tunafahamu mchezaji wao. Watatusumbua aje wakati sisi wenyewe ndio tumewapa Singida?
Kwa hivyo
Tunajua namna ya kuwakaba. Kwa hiyo hawawezi kuleta shida yoyote kwetu.
Kwa hiyo mheshimiwa, unataka kusema kwamba mluzi wa Simba tayari umeshawafikia wale wa Meddie Kagere pamoja na Wawa?
Sio tu mluzi, yani wao wenyewe wanaogopa kwanza. Kila unapokutana na Simba unajua ni mnyama mkali kiasi ambacho na namna ambavyo boli inatembea, wachezaji wa Simba walivyokuwa na morali. Kwa hiyo wewe tegemea lolote linaweza kutokea.
Mheshimiwa, habari ya mchana.
Salama tu.
Mheshimiwa, umependeza sana na rangi ambazo ulizovaa leo siku ya Ijumaa, Ijumaa safi kabisa. Tuambie leo Singida Big Stars wanacheza na klabu ya Simba. Simba wamewalika Singida Big Stars. Hebu tuambie sasa pengine wewe uko upande upi hasa kati ya hiyo na pengine mtazamo wako kuhusiana na mchezo hasa kiujumla.
Yeah, kwanza asante kwa kuniambia nimependeza. Credit lazima nizichukue, ni appreciation. Yeah, mimi ni shabiki wa Simba kama ambavyo inaonyesha hapa, nimevaa kilemba cha chekundu, lakini kwa sababu mimi ni kwetu ni Singida na nilishafanya maamuzi mwenyewe kwamba ikitokea Simba imecheza na Singida, watoto wa nyumbani Singida Big Stars ambao ni vijana wetu kabisa, mimi ni Singida Big Stars kwanza. Kwa hiyo nawatakia ushindi wa kishindo, ushindi mnono Singida Big Stars dhidi ya timu yangu ya Simba, kwa sababu nyumbani kwanza. Lakini Simba timu nzuri na mimi ni shabiki wa Simba, ieleweke hivyo, ila ikija hapo, yani kokote itakapoingia na Singida Big Stars, mimi ni Singida Big Stars. Kwa hiyo vijana wetu wafanye vizuri na tuko pamoja nao.
Mheshimiwa, kwa kauli yako hiyo, mtani anazidi kusogea mbali na nyie, pengine si mnaweza mkakosa ubingwa sasa, kwa sababu unasema wewe ni Simba au hutaki ubingwa? Mheshimiwa, tuambie.
Ubingwa nautaka, lakini pia vijana wa Singida Big Stars ni vijana wa kwetu, na sisi watu wa Singida tunataka tuwepo kwenye hizo kama unavyosema mtani anaendelea kusogea, na sisi tunataka tuondoke hapo na sisi tuingie kama Singida Big Stars, kwa sababu nyumbani kwanza, vijana wa home lazima kwanza mcheza kwao utuzwa. Kwa hiyo
Unataka ubingwa mheshimiwa, lakini mpira una matokeo matatu au wote wanaweza wakashinda labda.
Wakitoa draw pia sio mbaya.
Sasa wakitoka draw, si unajua pointi zinakuwa unataka ubingwa, unataka timu ya nyumbani ishinde. Pengine sasa hebu tuambie tu kwa tathmini yako na namna ambavyo ligi inaenda saizi. Yanga tumejua amekuwa na lile gap la pointi 6 pamoja na Simba ambaye anafuatia kwenye nafasi ya pili akiwa anataka michezo 7 tu aweze kushinda, na Simba yenyewe ikiwa inatakiwa ishinde michezo yake yote ili iweze kutetea nafasi yake ya ubingwa. Sasa nafasi ya Simba ni ipi hasa kwenye ligi?
Kwanza tunataka tuondoe mambo ya Simba na Yanga, ifike muda itoke Simba na Yanga, tusikie Azam na Yanga, tusikie Singida Big Stars na Simba. Yaani tunataka tuondoe hivyo hizo dominance. Pamoja na kwamba mimi ni shabiki wa Simba, lakini natamani Singida Big Stars isogee kama timu ya nyumbani mkoa wangu ambao unatoka, kwa sababu mimi mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo kwa leo wacha tutarudi baadaye kwenye ranking na nini za kwamba mtani anaendelea kuchanja mbuga, tutarudi kwa mtani baadaye, lakini kwa sasa hivi ashinde kwanza Singida Big Stars. Tunataka asogee, tunataka wasogee. Of course na timu zote za mikoani, tunataka tuondoe hivyo ili iwe hakuna soka dominance. Sio mtaalamu sana masuala ya soka sana michezo, lakini natamani ushindani mkubwa zaidi ya Simba na Yanga, kwamba ndo miaka yote ni Simba na Yanga, Simba na Yanga. Tunataka tusikie Geita Gold Mine na Singida United, sijui Prison na hivyo na Singida Big Stars.
Mheshimiwa Mtani amesafiri tayari kwenda kukabiliana na Waarabu kwenye michuano ya kimataifa. Neno lako kwake?
Mtani ashinde. Mtani ashinde. Mimi ni mtu loyo sana timu yangu, hata kama sio timu yangu mimi kwa maana ya hii mambo ya Simba na Yanga, lakini inaotoka Tanzania ni timu yangu. Kwa hiyo ukiniambia Mwarabu na nani ashinde, ashinde mtani.
Mtani ashinde ngapi? Au moja tu?
Mtani akipiga tatu sio mbaya.
Tatu sio mbaya. Kwa mheshimiwa, hem niambie game ya Singida na Simba, matokeo yako wewe ni ngapi ngapi?
Singida atashinda 2-0.
2-2. Haina shaka mheshimiwa.
Kwa leo itanisamehe.
Mimi ni Mhandisi Stella Martin Manyanya, ni mbunge wa jimbo la Nyasa. Ni shabiki wa timu ya Simba na ninavyoona kwa maandalizi yaliyopo, naamini leo watatoka kidedea na wale wadogo zao akina Singida Big Star nadhani watatoa heshima kwa kaka zao Simba.
Pengine ngapi ngapi?
Kawaida ningependa Simba wasiwaonee pia wale vijana wetu wanaochipukia. Kwa hiyo hata wakiwapa mawili hivi yanawatosha.
Mheshimiwa, nini ambacho pengine huu mchezo utakuwa na umuhimu gani hasa kwa Simba kwa kuangalia namna ambavyo ligi inaenda, na pia kwa Singida pia utakuwa na umuhimu gani au ugumu wa huu mchezo hasa wewe unauona wapi?
Ugumu naoona tu ni kwamba hao vijana wa Singida Big Star sio wa kuwaona kwamba yani ni dhaifu, na wenyewe wanajitahidi, wanakuja juu sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo Simba wasijiseme kwamba sisi wazoefu, lazima waende wakijua kwamba wanaenda kushindana na vijana wenye nguvu vile vile, si ndio? Lakini wakati huo kwa upande wa Simba hapo katikati kidogo kulikuwa na kupoteza poteza fulani hivi. Sasa sisi kwa sababu ni wapenzi kweli, hata akipoteza bado tuko nao tu. Kwa hiyo tunataka waendelee kutupa furaha sisi ambao tuko nao, waendelee kutupa furaha.
Mheshimiwa, mtani wako amesafiri, ameenda kucheza mechi za kimataifa. Neno moja la kumwambia.
Anapokuwa mtani ameondoka ameenda nje, sisi tunasema ni ndugu yetu, tunamtakia kila laheri.
Mimi naitwa Salome Wycliffe Makamba, ni mbunge kutoka Shinyanga. Mimi ni mwana Simba, mwana Simba damu, na nafahamu tunaenda kucheza na Singida Big Stars. Sio timu ya kubeza, ni timu kubwa. Lakini pia tunashukuru kwa sababu pia watatusaidia kutufanyisha mazoezi. Hatutegemei kufungwa kwa kweli. Kwa timu hiyo kufungwa itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tutaenda kufanya mazoezi wakati tukijiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Hilo ndilo kubwa ambalo nalitegemea.
Mheshimiwa, watani wameenda kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi. Neno la kuambia.
Kweli. Watani zetu kwanza mimi nawapongeza kwa kufuzu kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, na of course wametoa jezi zao mpya, na msemaji wetu, semaji la Simba ameshaeleza vizuri kuhusiana na masuala ya jezi. Focus yao kubwa ni kupata ushindi. Na mimi kwa kweli nawatakia kila la heri. Kule sasa ni kuhusu nchi, ni kuhusu Tanzania, na wanaenda kuwakilisha nchi. Kikubwa ambacho mimi ningependa kuwashauri, moja ni kukamia michezo hiyo ili wafike mbali zaidi. Timu nyingi zilikuwa zinawakilisha kimataifa Kwanza tunaitangaza nchi yetu, lakini pili tunajiweka vizuri katika rank za kimataifa za soka. Na of course kitu kikubwa ambacho nimekiona kwenye mitandao kinapita, wenyewe jezi zao hizi mpya hawajaweka jambo lolote la kutangaza Tanzania. Mimi ningewashauri, nafahamu kuna mambo ya kimikataba, lakini waweke Visit Tanzania. Watakuwa wameunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutangaza nchi yetu. Mnaona Mheshimiwa Rais amefanya mambo ya Royal Tour, lakini pia watakuwa wanajitangaza zaidi kama nchi kuliko timu au klabu. Kwa hiyo Tanzania kwanza, na mpira ni ajira na mpira ni furaha. Kwa hiyo watani zetu wa jadi tunawatakia kila la heri, wafike mbali zaidi kama ambapo tumefika sisi. Naam.
Mheshimiwa, hebu tuambie kwenye mchezo wao wa kwanza, pengine utabiri wako tu namna ambavyo unawaona.
Sitaki kusema watafungwa, mimi nawaambia watoe hata angalau draw. Yaani wasifungwe, maana kifungwa itakuwa aibu. Lakini watoe angalau draw kututia hamasa kwamba wapo. Mchezo ni mgumu, mashindano timu ni nzuri ambazo wanaenda kushindana nao na kundi lao ni gumu kidogo. Lakini naamini na wao kwa sababu wamejiandaa watakwenda kufanya vizuri, lakini wajitahidi angalau basi wasifungwe, watoe angalau draw. Japo tunajua wanajinasibu kwamba wako vizuri, watafanya vizuri, lakini tunawatakia kila la heri na wasituangushe sisi kama Watanzania.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.